Mzaliwa wa wilaya ya Mkoani Pemba. Kwa hakika nimeanza mapambano haya ya kisiasa tokea Kamahuru mpaka ikaja Bismillahi, tumo katika mapambano haya na nimeshuhudia mengi katika Bismillahi na katika Kamahuru ya viongozi wetu, jinsi ambavyo walipata mapambano na kupata shida katika Kamahuru na Bismillahi. Kutokana na hapo, ilipoundwa CUF, mimi nilikuwa mjumbe mwanachama halali mwenye kukipenda chama cha CUF, na nilichukua kadi yangu tarehe 1 mwezi wa pili 92 kuwa ni mwanachama halali wa chama cha wananchi CUF. Tumeendelea na CUF kwa muda wote huo mpaka hii leo ninayoizungumzia CUF, kwamba mimi kadi yangu inamalizika kwa mwanachama tarehe 31 mwezi wa 12 2023. Kadi yangu bado iko hai. Lakini kutokana na kwamba CUF ilifanyiwa hujuma na mapambano makubwa mpaka kufikia mahakamani, mpaka viongozi wake kuadhibiwa, kupigwa, kufanyiwa bugdha kubwa na baadaye kupelekwa mahakamani, na CUF haikupewa ushindi wa kurejeshewa chama chake cha CUF, na baada yake chama chake cha CUF kilikwenda zake moja kwa moja kikiendeshwa na mwenyekiti Mheshimiwa Lipumba. Hivyo basi marehemu Maalim Seif alipoamua kuingia katika chama cha ACT Wazalendo, sisi tulimfuata, mimi binafsi nilimfuata moja kwa moja na nilimuunga mkono, sikurejea kwenye chama chochote mpaka dakika ya mwisho ya juzi ambayo nilijiuzuru rasmi kuwa si mwanachama wa ACT Wazalendo wala si katibu wa jimbo la Ngome ya Wazee katika ACT Wazalendo wala si katibu wa tawi tena katika ACT Wazalendo kama Ngome ya Wazee. Nilijiuzuru rasmi na si mwanachama mpaka hivi sasa. Kutokana na hali hiyo, baada ya kusikia au kuambiwa na wajumbe mbalimbali waliotoka katika mkutano mkuu mambo na matatizo na shida na bugdha na fedha aliyofanyiwa Maalim Hamad Masudi, niliyazingatia maelezo yale na nikamfuata mtu mmoja ambaye najua hakika asingeweza kunificha chochote, na alinieleza kibaga ubaga wa mambo aliyofanyiwa. Siwezi kumtaja jina lake, lakini aliniambia yeye binafsi na mkewe na watoto wake watakihama chama cha ACT Wazalendo kutokana na hali ya mambo yalivyo, kwa sababu anaamini kwamba uchaguzi wowote unaokuja mambo yatazidi kuwa vile vile yalivyofanywa katika uchaguzi huu maalum. Kwa hivyo nikamsikiliza na baadaye nikamwendea ndugu yangu mmoja mwanamke alikuwa katika mkutano mkuu, akanieleza kuliko yale. Kwa hivyo na Maalim Hamad alipokuja kufanya press juzi, aliyoyaeleza niliunga mkono na niliyalinganisha ya mtu wa mwanzo na mtu wa pili na yeye, nikaona hakuna tofauti wala hakuna uongo wala hakuna uzushi wowote uliozuliwa katika mazungumzo yote niliyoelezwa. Kwa hivyo nikaamua moja kwa moja nami kukihama chama kile na kumuunga mkono Maalim Hamad moja kwa moja, kwa sababu niliona sasa hatua iliyofikia tusije tukagombana, maana mwanamke hakutaki basi usigombane naye, mwache. Kwa hivyo ni wazi kwamba sisi Wazalendo sisi haitutaki na haimtaki Maalim Hamad, na kama haimtaki Maalim Hamad basi sisi tunamtaka Maalim Hamad. Kwa hivyo imebidi tumfuate Maalim Hamad anapokwenda, hata akaingia katika shimo, sisi tutamfuata kwenye shimo, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu na ndiye tunayejua kwamba ndiye atakayeweza kuigomboa nchi hii kwa mamlaka kamili. Hakuna mtu mwingine, ni yeye peke yake anayeweza kuigomboa nchi hii kwa yenye mamlaka kamili. Kwa hivyo basi, natoa wito kwa wazee wenzangu, vijana, familia yangu, jamaa zangu, ndugu zangu, majirani wenzangu, tuungane na Maalim Hamad. Maalim Hamad ni mkweli. Maalim Hamad namjua mie sana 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 toka alipokuwa mwalimu hapo Mbweni, baadaye akaja zake kwa mkurugenzi wa maji, Akawa waziri, namjua sana sana sana. Maalim Hamadi ni mkweli, Maalim Hamadi hadanganyi, Maalim Hamadi ni mwenye kusaidia watu wote takriban, hana ubaguzi wa aina yoyote, kama huyu atoka Makunduchi, huyu atoka Paje, kwake yeye watu wote ni sawa kwake. Hivyo natoa uongozi, jamani, tuungane na Maalim Hamadi ili tuigomboe nchi hii kuwa na mamlaka kamili. Asante.